Naam, ni siku ya wanasema Diarra Day. Wananchi wenyewe wameipa siku hiyo, wamemkabidhi kipa wao Diarra, na nimekutana na shabiki wa Simba Sport Club ambao leo pia wana mchezo mkubwa pale Meja Isamuhyo ambao utachezwa mida ya saa 1, na yeye leo amekuja hapa katika uwanja huu wa KMC ambapo Young Africa wanaumana ndani na Fountain hapo baadaye kidogo. Salamu alaikum kaka Malaika.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mzima kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Leo Diarra Day vipi, mbona hujazingatia hata kata keki kidogo?
Hapana, tunaona hata swali yangu haijani sivya mkanda.
Ah, hujavaa mkanda.
Ndio maana akuazimisha kizuri sio dhambi, ila kuazimisha kibaya ndio dhambi.
Kwa hiyo na wewe unaadhimisha siku ya leo. Kwa hiyo unaadhimisha kizuri alichokifanya Diarra. Una appreciate kitu ambacho alichokifanya Diarra.
Diarra ni miongoni mwa makipa ambao wa kuigwa. Yaani miongoni mwa makipa ambao wa kuigwa sana. Unajua mimi katika maisha yangu huwa nishasemaga, yoyote atakayefanya vizuri mimi siwezi kumpinga anafanya vizuri, ajalishi ni mpinzani wangu au la. Kwa hiyo Diarra ni miongoni mwa makipa bora sana, na acha aendelee kuonyesha ubora wake, na wanayanga waendelee kumpa pongezi na kuweza kumtukuza. Ana kila sababu ya kutukuzwa.
Ana kila sababu.
Kutukuzwa, ana kila sababu ya kutukuzwa.
Kwa nini ana kila sababu ya kutukuzwa Diarra na sio Kamara na sio makipa wengine wa timu mbalimbali?
Sasa siwezi kumzungumzia Kamara kwa sababu Kamara ni tayari msimu toka ameanza ana majeraha. Namzungumzia nani Diarra, tunamwangalia kwa michezo ya klabu bingwa, namna ameonyesha ubora wake. Sawa, ameweza kuwabeba Yanga kwa kila njia zote. Mechi ya juzi ya ugenini kule nchini Algeria umeona. Sawa. Yeye Diarra ameonyesha kwamba mimi ndio Diarra. Mimi ndio kipa wa klabu bingwa, ndio kipa wa makipa, ndio kipa wa timu ya taifa ya Mali. Sio kweli kipa bora sana, kweli kila sababu ya kufanyaje kumpongeza.
Una kila sababu ya kumpongeza.
Yes, nampongeza.
Sawa, lakini leo tunaona the same game, michezo miwili inachezwa kwa wana Dar es Salaam wenyewe. Simba wanacheza pamoja na Young Africa wanacheza. Wewe umeanza kuja hapa na baadaye utaelekea kule, inamaanisha?
Hapana, nimekuja kuangalia mpira. Mpira mzuri. Sawa. Samuel sitaenda, niseme tu kweli.
Ah, umekuja kuangalia mpira mzuri lakini kule Isamuhyo hutaenda.
Sitaenda, niseme tu kweli.
Unamaanisha nini kusema umekuja kuangalia mpira mzuri na kule hautaenda, hali ya kuwa wewe tunajua ni shabiki kindakindaki wa Simba?
Na mimi ni kweli hujakosea.
Au ni shabiki wa mpira mzuri?
Mimi mshabiki kindakindaki wa Simba. Na ni mshabiki kuona kwamba maendeleo ya mpira. Sawa, nimekuja leo hapa nitaangalia mechi ya Young Africa mwisho hadi mwanzo, na sitaenda Isamuhyo kwa sababu za msingi. Nina maumivu katika moyo wangu.
Tunatamani kusikia hizo sababu za msingi za kutokwenda huko Isamuhyo.
Nina maumivu katika moyo wangu. Vitendo ambavyo viongozi wa Simba wanavyoendelea navyo kutufanyia wanachama pamoja na mashabiki sio vitendo vya kiungwana, sio vitendo vya kirafiki, ni vitendo vya kutufanyia ukatili wa kijinsia. Yaani ni sawa wanatufanyia ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia tena,
Haiwezekani leo hii viongozi wanaitisha mkutano unakuwa ni mkutano wa kiuni.
mkutano wa kiuni wa kikatiba.
Yaani mkutano wa kiuni, yani narudi kusema wanaitisha mkutano wa kiuni wakati huo mna mechi muhimu ya klabu bingwa. Mimi nilishasema siku tatu kabla ya mechi mkutano uahirishwe.
Ndio nakumbuka ulizungumza.
Lakini Mangungu asili yake ni mjeuri na mfidhuri. Ana kiburi.
Ah, bwana Malaika tena.
Sema nzuri eh? Mangungu mtu mwenye kiburi. Yeye influencer wote, mwanachama wote akiongea, anajifanya msikii, anajifanya haoni, yeye anaziba pamba masikioni na kuweka kitambaa cheusi usoni. Anasema pota pembeni, wewe ni nani? Mimi ndio mwenyekiti.
Mwenye mamlaka.
Sio nzuri eh? Sasa mechi yetu tumecheza kule Mali, tumefungwa goli 2-1. Tumecheza mechi mbili tumefungwa zote mbili.
Na mtu ambaye hii ya mwisho mlikuwa mnamtegemea kwamba yeye ndo mtachukua ndani na nje.
Sio mtu mzuri eh?
Chukua pointi 6.
Tumefungwa, kiwani tumefungwa. Tunafungwa tunarudi Pantev anamfukuza. Alafu kwenye barua anasema tumemfukuza Pantev na benchi lake la ufundi. Matola bado yupo.
Hali ya kuwa naye ni mmoja ya benchi la
Sasa sijajua Matola yuko kwenye benchi lipi la viongozi benchi la ufundi. Lakini sisi tunaambiwa Matola ni kocha msaidizi. Anasaidia nini kwenye klabu ya Simba? Katika miongoni mwa vitu ambavyo wanaendeleza viongozi wa Simba kutuumiza ni hivyo. Wanasema Matola yeye yupo pale benchi la ufundi na yeye ni kocha msaidizi. Hii miaka zaidi ya 22 kocha msaidizi anafanya nini?
miaka zaidi ya 22 Malaika.
Mimi hata ndevu sina. Niko huko porini huko vijijini.
Unasikia Malaika
Na 2011 namsikia Matola kocha msaidizi wa klabu ya Simba.
mpaka leo hii 2025.
Mpaka leo 2025 hii 26 inaenda kocha msaidizi anaisaidia nini klabu ya Simba?
Unaweza kuta viongozi wenyewe wanajua wanachosaidia klabu.
Kwa mimi, achana viongozi Mangungu tapeli. Kiongozi Mangungu ambaye anayehujumu Simba. Kiongozi Mangungu, nakupa siri moja, Ally Kamwe taarifa zote za Simba anazipata kupitia kwa Mangungu.
Ndio jasusi.
Ndio jasusi la Simba ni Mangungu.
Ah bwana Malaika.
Sio serious, nakwambia serious.
Kumbe jasusi ambao Ally Kamwe alikuwa anamzungumzia ni
Mangungu, yaani kwamba usitapatape kuongea lile jasusi ambalo hata mheshimiwa mwenyekiti Magoli ambaye ni mwenyekiti upande wa mwekezaji Magoli, naye pia kabla mkutano amesema, clown kule voice yake imesikika, amesema, lakini akasema siwezi kusema, lakini mtajua tu.
Viongozi wana tatizo la afya ya akili.
Sio viongozi, wanawezekana. Mangungu ndo wa kwanza ana matatizo ya afya ya akili, na kuna wakati mwingine Mangungu anatakiwa akapimwa akili yake. Inawezekana tumemtoa kiongozi ambaye kwamba kidogo ana infection ya akili, kwa sababu kiongozi mwenye akili zake timamu bro hawezi kufanya ujinga kama alofanya juzi. Umeitisha mkutano na wanachama, watu wamekuitika, wanachama takriban 1000 kasoro kasoro sio ngapi?
995.
Yani wanachama kasoro 1000 kasoro kidogo tu, lakini tunaenda kusomewa marekebisho ya katiba.
1000 kasoro 5. Kasoro 5.
Sisi tunasubiri baada ya kumaliza kusomewa, tushaandika engo ipi iko sawa, engo ipi iko sawa, ili tuanze kuhoji na hapa tuseme sawa, hapa sio sawa. Anaita yule mchungaji ambaye hata kuomba ajui, yaani mwenye kujumeni ajui, suka mokota wapi, kaenda kumchukua ile shehe ambaye ana kitambi sawa, yaani kama mjamzito, ameomba pale, wanafunga, tunajua ndo rasmi ndo mkutano unaanza. Mangungu anachukua mic, anafunga mkutano, anatoka pale, akimbilia chooni, anatoka nje.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tuitafsiri vipi kwamba Simba imefanya kikao cha aina gani?
Simba tumefanya kikao cha kikundi cha hawa una ambaye ani sana bodaboda. Vikao vya bodaboda siku zote lazima viwe na vurugu, havishagi vizuri.
Hapishagi vizuri.
Sawa, ndio sawa na kikao cha Simba ambacho tumekifanya au mkutano wa Simba ambao tumeufanya.
Malaika, nini kifanyike ili Simba irudi katika furaha yake ile ambayo walioizoea? Kwa sababu tumeona mara kocha amekaa siku 88 tu nchini kwetu Tanzania, amefundisha timu ya Simba kwa siku takriban 88 tu na amefukuzwa juzi. Aliyekuwa inawezekana ikawa wameona kabisa labda mashabiki wanazungumza sana, wanaona tunaharibu kwa ajili ya kocha, ngoja tumfukuze kocha ili mradi uongozi usaurike matatizo yao. Unahisi nini kifanyike?
Viongozi wa Simba wote ni wahuni. Viongozi wa Simba wote ni matapeli. Viongozi wa Simba wote sawa, wapo kwa ajili ya kupiga hela zetu tu. Wapo kwa ajili ya kuvuna fedha ya moo. Hawapo kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba. Wao ndio wamemsajili yule Pantev. Eti kisa tumetoa naye, yani kwamba tumetoa naye sare hapa nyumbani. Yaani wamemsajili kwa sababu tumetoa naye sare nyumbani. Lakini hawakumsajili kama ni kocha ambaye mwenye CV ya kutosha katika barani Afrika. Ukimchukua yule kocha uweke katika makocha 20 bora, hayumo barani Afrika. Klabu ya Simba yuko nafasi ya 5 barani Afrika. Unaenda kumchukua kocha underdog. Nyinyi viongozi mna kitu timamu kweli? Alafu wakaenda kutuaminisha. Siwezi kumlaumu Ahmed Ally. Yeye ni mwajiriwa wa klabu ya Simba. Na yeye ni msemaji, mhamasishaji.
Mhamasishaji
Hawezi kusema vitu vya hovyo. Alisema kwamba tuna meneja. Ile tafsiri yake ni kuficha vidonda ambavyo viongozi wamefanya. Mwisho wa siku kweli meneja tumemuona.
ameona kazi.
Michezo minne yote ana mfumo wake anaanzisha bila striker. Ndo klabu ya kwanza Tanzania yenye mastriker wengi ni Simba Sports Club.
Klabu ya kwanza yenye mastreka wengi
Wengi, na sio wengi peke yake, mastriker ambao wenye magoli mengi naye pia
Simba Sports Club.
Simba peke yake. Tunasema ni mwalimu, tunamtambua the best timu ya taifa. Sawa, lakini tuna Dese Mukwala the best timu ya taifa. Yaani hiwe isiwe lazima acheze na anaanza. Sawa, lakini tunamwona so msimu unaisha ana goli 15 mechi 10 ngapi? Maana yake nini? Kwamba hakuna timu yoyote ambayo ni mafuadi bora nchi hii ni Simba, lakini yule Pantev tapeli, Pantev mwenye tatu za kiuni. Kuna tatu za busara na tatu za tatu za kiuni. Sawa, wakishirikiana na viongozi akina Mangungu, sawa, pamoja na kina Matola, kuona kama wao ndio viongozi ambao tunamuita kwamba kocha msaidizi anaisaidia Simba kufungwa kila siku, kufezeka kila siku. Na Simba sasa hivi tunamsema wewe, tunasema sawa na Simba te inaimia te inawaka.
Ina maanisha nini?
Simba sasa hivi Yaani sometimes sawa, sometimes sio sawa. Yaani sawa na mtu ambaye ametindiwa akili.
Sawa, mnajiona wapi sasa kwenye ligi kuu? Tumalizie hapo kwenye ligi kuu sasa, mnajiona wapi? Mnaweza mkachukua jambo au mtawaacha mahasimu wenu Young Africa wachukue kwa mara nyingine tena?
Mimi niseme ukweli kwa uongozi wa Yanga Africa ambao walikuwa nao. Engineer Hersi mmoja wakusanye viongozi wale wote wale akina Mangungu na wajumbe wake wote wale wakusanye, bado wamfikia kile alikuwa na engineer.
Malaika usije ukawekwa ndani.
Mimi sio kuweka ndani, sina hofu kuweka ndani mimi. Hiyo nakwambia tu, na kama Mangungu akisema yeye lakini sana atuambie yeye akili zake ziko wapi.
Awaambie, mnataka awaambie akili zake ziko wapi?
Yeye kwamba yeye atuambie kwamba yeye akili zake ziko wapi.
Za kumzidi engineer.
Sawa, ya engineer kwamba je, ni akili ya kufunga kila siku, ni akili ya kushenyentwa na Yanga Africa kila siku? Na kwa staili hii kwa kiongozi Mangungu huyu, haki ya mimi nakwambia live. Mechi na Yanga Africa inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 9. Nafikiri Januari. Sawa, tunafungwa.
Mnafungwa tena.
Kwa yes, tunatoa siri za Simba. Kwa hiyo Yanga siri zetu, siri za Yanga si hatuna. Yanga siri zetu wanazo. Kwa tunafungwa tena.
Mnafungwa tena.
Tunafungwa tena.
Malaika, unakiri kwamba mnafungwa tena.
Nakwambiaje, kwa uongozi huu wa kina Mangungu, wa Fedhuli, wa Jeuli, wana kiburi, wanafanya wanavyotaka wao, na Yanga Africa tena tunafungwa tena mara ya 7, inakuwa ni 7 o'clock.
Sio maneno yangu, ni maneno ya shabiki wa Simba Sport Club, Malaika wa Simba. Malaika, shukrani sana kwa ushirikiano wako. Tuendelee kuzungumza na baadhi ya mashabiki mbalimbali waliokuja maeneo haya ya KMC kwa ajili ya kushuhudia mechi kubwa kati ya Young Africa pamoja na Fountain Gate.